Nilipoteleza, ni bora ungesema wapi nilipoteleza.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mbona uko hivyo? Una shida gani? Mimi niambie basi. Nini kinakusumbua?
Mke wangu, kuna muda hadi nakosa kitu gani cha kuongea, kwa sababu kuna watu kwenye maisha wanatamani kuwa na baba na mama, na wengi wao katika maisha haya sasa hivi wanalelewa na mzazi mmoja tu. Mimi ni miongoni mwao. Mimi nalelewa na mama tu, sina baba. Nikisema namaanisha nampenda mamangu kuliko kitu chochote kile, kwa sababu naamini kuna watu wanatamani kuwa na mama lakini hawana. Umeona yule ndo mamangu mimi, yule pale ndo alolea mimi. Yule mama ananifahamu mimi kiundani kuliko kitu chochote kile. Kuna maisha ya shida napitia, sijawahi kuona, lakini naamini hakuwahi kupata maisha mazuri katika malezi yangu. Uwepo wake katika maisha yangu mimi ni furaha tosha. Kitu pekee ambacho nimejifunza mpaka sasa, nilichojifunza katika maisha, pesa inatafutwa, marafiki wanatafutwa, baba feki anatafutwa, mama feki anatafutwa, ila amani haitafutwi hata siku moja. Amani na upendo ni vitu ambavyo vinajitegemea. Hapa nyumbani sasa hivi hakuna amani.
Unamaanisha nini mume wangu?
Je, tangu mama afike hapa nyumbani sikuwahi kuona furaha yako hata siku moja. Mama yangu amekuwa kama mtu ambaye anakunyima furaha. Sasa mimi sitaki ukose furaha kwa sababu ya mama yangu. Yule ni mama yangu. Wewe una baba na mama, ila unaona mimi nina mama peke yake, na ndio yule pale.
Unaniweka njia panda. Mimi naomba niweke wazi kipi ambacho unakimaanisha.
Utanisamehe sana sana kama nitakuwa nakukosea katika hili, ila naamini hata Mwenyezi Mungu pia atanipunguzia adhabu, kwa sababu sikuwahi kukukosea na wala sijui, yaani sikuwahi kufanya kitu chochote kibaya. Nilitamani baadaye nije kuitwa baba, na si kutoka kwa mtu mwingine zaidi ya wewe. Mungu ametimiza lengo lako.
Kiungo umekipata, lakini siwezi. Utabaki kuwa baba jina, baba ambaye anaendelea kutoa matumizi ya mtoto wake, lakini si baba ambaye atakuwa amesimama pamoja na mke wake katika malezi ya mtoto. Wewe Neema, mimi naona yaani tufikie mwisho, mimi na wewe basi. Tumefika mwisho mama. Nitaendelea kung'ang'ania sehemu ambayo kwa sababu tu ya kwamba kitu fulani, hapana. Naona kila mtu sasa hivi anaendelea na maisha yake.
Unasemaje?
Baba, mimi niko tayari sasa. Tunaweza tukaondoka.
Sawa baba.
Mama, mimi naenda mtoto wangu. Naomba ubaki salama. Nakuomba sana. Nakuomba sana. Mimi ni binadamu. Katika kipindi chote nimekuja naishi hapa kwako. Inawezekana kwa namna moja au nyingine nilikukwaza mtoto wangu, au nilikukosea kosa lolote lile. Naomba unisamehe mama, nisamehe sana. Umri wangu hauniruhusu. Inawezekana kuna kitu nilikuwa nakifanya wewe ulikuwa hukipendi, mimi nilikielewa. Naomba unisamehe mama, nisamehe kabisa, niende salama safari yangu. Lakini mimi nilikuwa sina lengo baya mama yangu, nilikuwa nipo kwenye kukunyoosha tu uende katika mistari iliyo sahihi, sio kana kwamba mimi nilikuwa nakuchukia mwanangu. Hapana, ili mavazi hayastahili, sio tamaduni zetu wa Tanzania, lakini imepelekea umenichukia, yaani hukunipenda. Leo nakuomba msamaha na kuomba wewe uje nyumbani kwangu muda wowote, wakati wowote. Usisite kumleta binti yangu atakayezaliwa au bwana wangu atakayezaliwa. Naomba usimkengeue akili, naomba asije akafata tamaduni yako ambaye umeizoea, inawezekana kutoka kwa wazazi wako au wewe mwenyewe umeikopi kutoka nchi zingine. Naomba mwanangu aishi vizuri, mjukuu wangu, naomba aishi tamaduni niliyoishi mimi pamoja na watoto wangu. Nakuomba sana, nikutakie kila la heri katika maisha yako yote utakayoishi hapa. Karibu sana kijijini kwangu. Kwa heri mtoto wangu.
Sina nia mbaya, ila siwezi kutengana na mama yangu kwa sababu ya mapenzi. Mama ana nafasi yake. Nampenda mwanangu, ila nampenda mama yangu pia. Takia maisha mema. Samahani sana.
Panga Mungu naye akapanga yake, yendo shamba minkiwa jembe lake. Tulipanga Mungu naye akapanga yake, yendo shamba minkiwa jembe lake. Siwezi jizuia ficha yaliyo moyoni, nilipoparamia mwiba ukachoma unyayoni. Siwezi jizuia ficha yaliyo moyoni, nilipoparamia mwiba ukachoma unyayoni. Yeah. Sababu najua nampenda ndo maana naleta visa. Aya mateso alonipa ingekuwa ye najisi angekufa. Hey, ameondoka bila tabaibai, bila takuniaga, amekwenda mbali mbali. Yani nimekwama, nilie na nani? Natazama Mwokozi simuoni. Acha uongo, naye Mose utamweka wapi? Acha uongo, nami utanipa namba ngapi? We acha uongo, hivi utawadanganya wangapi? Acha uongo, nisali naye atashika namba ngapi?